Mwenyezi Mungu kwa kunipa pumzi kwa siku ya leo. Nishukuru kitengo cha Mwanahabari kwa kuweza kutoa habari kwa Watanzania waliokuwa ndani ya nchi na waliokuwa ndani ya nchi. Niwapongeze sana waandishi wote wa Mwanahabari Digital. Mimi kwa jina naitwa Ibrahim Raza, nilikuwa mbunge wa jimbo la Kiembe Samaki na jimbo la Chukwani. Kwanza nichukue nafasi hii ni kumpongeza sana Dr. Mwinyi Hussein Mwinyi kwa miaka yake miwili. Kwa kweli amebadilisha Zanzibar in these 2 years, kaibadilisha, na nikisema kaibadilisha, amebadilisha kwa vitendo. Kuna viongozi wanazungumza, lakini Dr. Mwinyi anakwenda na vitendo. Kwanza amefanya mengi katika miaka miwili katika kuangalia hali ya wananchi katika masuala ya afya. Wilaya zote za Unguja zinajengwa hospitali. Mikoa yote mitano ya Zanzibar inajengwa hospitali ya mkoa. Sasa hii peke yake inaonyesha Dr. Mwinyi alivyokuwa na imani na wananchi, kwa sababu hakuna duniani popote unapokwenda mtu kwanza anatizama afya. Kwa hiyo Dr. Mwinyi ameangalia afya ya wananchi wa Zanzibar wapate matibabu ya kutosha. Ya pili, nampongeza Hussein Mwinyi, kaibadilisha mfumo wa ZIPA. Zamani mtu akitaka kwenda kuwekeza Zanzibar ilikuwa mtihani, anazungushwa, anapigwa matarehe. Lakini leo ZIPA ukienda ukisema bwana mimi nataka kuwekeza, basi muda masaa 24 au masaa 48 ushapewa certificate yako ya kuanza kuwekeza. Sasa ile imejenga imani sana kwa wafanyabiashara waliokuwa ndani ya Tanzania na waliokuwa nje ya Tanzania kwamba sasa ule urasimu uliokuwa zamani ZIPA umeondoka. Kwa hiyo utakuta sasa hivi watu wengi sana wameanza kuja Zanzibar kutaka kuwekeza katika miradi mbalimbali ya maendeleo. Hiyo nimpongeze sana Dr. Hussein Mwinyi. Ya pili vile vile nataka nimpongeze Dr. kwa mafanikio aliyopata katika kusaini mkataba na watu wa Omani katika kujenga gati. Gati itasaidia sana Zanzibar meli, kwa sababu sasa hivi Zanzibar tuna tatizo moja pale Zanzibar, gati la Zanzibar, kwamba meli moja inakuja inasubiri itoke zije meli zingine. Sasa utakuta kwamba meli zinakaa nje mwezi moja, mwezi moja na nusu. Kwa hiyo kwa wafanya biashara kwa kiasi fulani wanakuwa wanaumia, kwa sababu gati letu ni ndogo, ni tokea zamani ilipojengwa. Lakini sasa gati mpya ambayo sasa hivi Dr. Mwinyi anakwenda nayo kasi katika kujenga hiyo gati mpya ambayo inaweza ikachukua meli kuanzia 4 5 kwa pamoja. Kwa hiyo hili nampongeza sana Dr. Mwinyi kwa kuweza kuliona kwamba kwa kiasi fulani sasa tumeshapitwa na wakati kwamba meli moja inaingia inakaa wiki mbili pale, wiki tatu. Kwa hiyo hiyo nimpongeze Hussein Mwinyi kwa harakati zake aliyochukua kujenga gati mpya Zanzibar, ambayo hiyo itakuwa ni mapinduzi ya maendeleo kwa upande wa Zanzibar. Jingine Dr. Hussein Mwinyi naye katika miaka yake miwili ameweza kusaidia mradi wa maji. Maji ilikuwa Zanzibar tabu sana, lakini leo maji alhamdulillah, serikali kwa kupitia ZAWA wamechimba visima vingi sana. Zile mashine ambazo zamani walikuwa wanazitumia mashine yale yameshapitwa na wakati, hayana nguvu ya kusukuma maji. Kwa hiyo Dr. Hussein Mwinyi kwa kuzungumza na wafadhili na serikali pia imetoa pesa kwa kununulia hizo mashine, utakuta wananchi wengi wa Zanzibar wanapata maji. Na isitoshe kwamba mbali ya maji, nigusie upande wa elimu. Sasa hivi shule nyingi Zanzibar zinajengwa katika kila jimbo, katika kila wilaya, na yanajengwa shule ambazo ni za ghorofa, ni za kisasa.
Kwa hiyo Dr. Mwinyi hilo kaliona kwamba maendeleo hayapatikani kama hakuna elimu. Kwa hiyo nimpongeze sana kwa hatua hiyo aliyochukua ya elimu, ya maji, afya. Na mimi nasema kwa udhati wa roho wangu kwamba hii miaka miwili mpaka tukifika hapa 2025, Mungu akipenda, nasema Zanzibar hutoamini kwa maendeleo yaliyopatikana, hutoamini. Tangu Dr. Mwinyi aingie madarakani, basi vile vile hamasa za wanachama wa CCM imeongezeka, na 2025 japokuwa tuna upinzani Zanzibar, lakini naamini kwamba Dr. Mwinyi atachaguliwa tena kuwa rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Kwa hilo sina shaka nalo.